Nini unaniangalia hivyo? Unajua na kama mamako bila makeup.
Chebby, umefanya pregnancy test?
Zii, haiwezekani. Nawezaje pata ball nikiwa na kaswende?
Ujuzi bolingo zake naweza zikatakata na mawe blunt alafu nimkulishe. Kisha zimeza ni katio matumbo yake nizitoe na hizo mara. Jamaa amesahau mimi ni nani.
Unajua kona ball?
Ball? Hiyo ni impossible.
Impossible, mlitumia condom?
Z.
Kwa nini sasa?
Hiyo ni kazi ya dem na yeye hakuniambia nivae.
Condom inaingia komboro yako ama ya dem?
Wewe nikikuja kwako, ni kazi yako uniambie kama niingie na viatu ama nitoe.
What?
Ni nini unashinda ukirusha mdomo kwani ball ni yako?
Buda, yani na hii mwili yote bado unafikia kama mtoto. Achie.
Imagine nimepoteza mtoi wangu. Wameniambia siko fit kukuwa mamake.
Addict to ambition, kuvisualize my visions, ku accomplish my missions, kupiga stra kila block. Yoyo niko stra kila block, ni mastra kila block, niko stra kila block.
Bro. Bro. Bana, ni nini unaniacha hivyo? Na unajua nilikaa mimi mtando tu bond na wewe.
Kubond. Kubonda Chebby pia ilikuwa plan yako ya kubond na mimi?
Sasa kwa nini nitasema sorry mara ngapi? Ni huyo dem hata ananiwekelea.
Ulimwekelea hukumwekelea?
Sasa mbona mnashinda mkiinsist nilimpea kitu sina?
Juu ni wewe umekuwa na yeye all that time. Na as it looks wewe ndo kario hiyo gonorrhea.
Aje sasa na sina symptoms.
Symptoms hu vary. Na react at different times. Hata sasa tunaweza sema wewe ni ticking time bomb. Na utalipuka any time. Na bado uende hosi uangaliwe uko tu hapa. Lakini mi brother yako mdogo, hakuna kitu najua.
Shosho ya Jaiden aliambia chief na kikao mzima ati nilikuja Nairobi kufanya umalaya.
Akiachana na yeye, ako tu bitter.
Sasa Jaiden anaishi na hiyo familia.
Ikiusili itakuwa tu sawa.
Aje. Aje Trix.
Okay, najua ina sound impossible, but imagine siku moja Jaiden atakurudia.
Achie, we ni fighter na najua utapata Jaiden amerudi.
Mi ni fighter na siwezi kubali wachukue Jaiden nikiona. Nitafanya research ya Children's Court na nitapeleka hao wasio kotini. Aki wale watajua wajui.
Achie, mi sikuwa namaanisha anything kuhusu kwenda kotini.
Yaani Makena, dakika 10 za raha zinaweza nifikisha hapa.
Dakika 10. Zilikuwa dakika 10 kweli? Hehe. Na vile Wanjohi anakunywanga ka drink. Mi nampatia 1 or 2 minutes tops, give or take. Max.
Yaani Makena, mi na go through hell and all you can think about ni jokes.
Eish, sina ubaya. Sina ubaya, sis.
Yaani Makena, siku moja ya pleasure inaweza nikost hivi, eh? Alafu nitaanza kuwaste masaa zangu za biz nikienda clinic. Ai. Man.
Next time Chebby, utalearn not to trust au majamaa wanakaa wasafi ama wako na lugha ya kutoa nyoka pangoni.
Ati next time. Next time Makena, mimi kitu nimekafunga, eh? Nijikute tena, nijikute.
Sex si ngori. Ukitumia protection na ukitumia matembe. And of course, ukiwa na the right person. Utaenjoy.
Yeah, right. Mio chapter nishakafunga. Never again. Wale never again.
Nani? Bana je. Eh. Bana. Mainadi. Kwa muhimu. Acha tuone Kenya nataka. Kuna mguu wako bana je.
Alafu nitapataje mtoi wangu? Chief ashapatia hiyo familia mtoi wangu.
Ona, mi nakuelewa. Lakini ukianza story ya kwenda kotini itatumia domob.
Tutaomba loan ile tulikuwa tuombe Jonte.
Achie, you are so clear na ukaniconvince.
Sahi hatuhitaji any money kuexpand hii place.
Mi nisha change mind.
Si unakumbuka pia tulisoma kwa Shujaaz ati ukichukua loan kani ya biz usitumie na personal issues. Kama ni biz, pesa yote upeleke kwa biz.
Sasa mi nitafanya? Basi the only solution yenye imebaki ni niende kwa baba Jaiden anioe, nijihumble tu alafu tulee Jaiden pamoja. Me, I'm going to do anything for Jaiden.
Ni sawa. Na hata kotini wataona you can do anything for Jaiden and how much you love him. Lakini hii kitabu lazima tutengeneze hizo records. Lazima. Unaona hizo stori zote unaambiwa tulikuja Nairobi kuzurura. Hiyo kitabu, it's the only thing inaweza nyamazisha hao watu wote na iconvince wasee at you can take care of Jaiden. Sahi tunafaa kufocus na kuenlarge profits zetu kwa hii business. Si unakumbuka ile story ya kuchange supplier wa shampoo? Tunaweza anza na hiyo. Achi cheki. Achi ona. Ona kitabu. Angalia. Records zetu si mbaya achi. Tuko almost there. We are on the right path. Achi.
Ati sasa wewe na Wanjohi.
Just imagine niingizwaje hiyo box. Lakini acha tutende tu hiyo clinic man.
Ai. Actually, siwezi, niko very very busy. Siwezi take some time off.
Hai Makena. Hizi ni gani sasa tena umeanza? So ulikuwa umenipromise utanipeleka clinic.
Ah, Chicks atakupeleka.
Napeleka na wapi?
Please peleka Chebby kwa clinic. She'll need a shoulder to cry on akipata kona ball.
He? Hapa inaonekana kuna mtu atafurahia sana akisikia niko na ball.
Ai, nifurahie aje? Unajua kupata ball bila kujipanga ni stress tupu tu. Siwezi taka ihappenie mtu.
Sijali Chebby, I'm here for you.
Thanks Aki. Kwanza hapa kuna mtu mwenye hapa mamake ni prayer warrior, nimtumiange prayer request nitanguliange Aki.
Madhangu akikuombea zake zitafika kwa sky, zi bounce back chini na ubaya sana. Hatawezi. Anyway, all the best. Sawa.
Sawa.
Acha mimi nikimbie job.
Sawa. So, uko ready? Twende clinic tuangalie kama uko na ball ama umeponea.
Twende tu.
Wewe ndo msaliti, si ndio? Zinaongea na wewe. Ulilipwa ngapi na kina Putin?
Bro. Hapa nimepangwa bro bana. Hakuna kitu nimedu bana.
Hapa uongo ndo hatupendi, sawa? Na vile inaonekana kama wewe na Judas mko on the same WhatsApp group. Cheki. Nataka tu kujua walikulipa masilva ngapi?
Nani bana?
Si Putin. Malipo yako ndio hii. Lakini unajua Judas alipatiwa 30%. Najua inflation, mimi nataka nikupatie 60. Double of that. Julia mwa kuchoose the wrong side of the war. Umenisikia? Na mimi niko on a mission. Hakuna mwenye ata stand in the way of me ku reunite na mtoi wangu. Kasio.
Ni nini mbaya?
Ni muscle pull tu.
Inauma kwa mguu gani?
Hii ya left.
Wanjua acha kunibeba ufala, niambie ukweli ni nini mbaya?
Sawa, ni balls zangu zimefura.
Kai, hiyo ni gonorrhea.
Hi, honey. I am home.
Thank you so, so, so much for watching this episode. How did you feel about this episode? Make sure umetuambia kwa comment section, ama unaweza tupata kwa social media links zetu zitakuwa right in the description box. Pia, let me let you in on something really nice. Unaweza to text for free. Sare on 20308.